Yako ndugu mpenzi mtazamaji wa Adil TV. Leo hii tupo Jang'ombe, Jang'ombe jumba la vigae. Tupo katika maskani ya mashabiki wa Simba. Tutakwenda kupiga nao story, wana maoni gani ya kuzungumza juu ya mechi hii ya leo.
Kwa jina naitwa Osmani Juma.
Osman Juma.
Yeah.
Je, una maoni gani kuhusiana na mechi hii ya leo?
Mechi ya Simba na Yanga ya leo, mimi na imani kubwa Simba hawezi kuliwa mara mbili.
Ndio.
Imani kubwa leo Yanga analala tena mapema vibaya mno leo.
Yanga analala.
Hatuna haraka leo. Leo tunawakabidhi kwa sababu Yanga kombe lao ni Mapinduzi. Kwenye ukweli kama huu sisi hatuwaachiaji watu kama wale.
Ndio.
Tunatandika sasa, tushazoea kubeba kunyanyua kwapa.
Ndio.
Ile si kipindi kitu tuliwaachia ili wajiramberambe kidogo. Lakini kwa kipindi hichi cha ukweli analala Yanga mapema sana. Uhakika.
Ndani ya dakika ngapi hizo?
Kwenye dakika 8, dakika 15 ushaeleweka kitu. Ya, kabisa kabisa.
Haya, unazungumziaje kauli ya Mzee Pili?
Yule ana kama kunguru kumnyea binadamu sio kwamba shabaha, anabahatisha tu.
Ndio.
Amebahatisha kweli, imekuwa ndimo, lakini hapa leo mwacha ongea anapotaka. Lakini leo mnyama mwanangu, kama alivyosema mzee wetu, watakwenda hawaji Dar es Salaam wale. Kabisa kabisa.
Wanasema Mzee Pili kwamba mechi yake tayari ile imeshapita.
Ndio.
Kwa hiyo mechi hii ya leo ya hii ya kwenu.
Hii ni asilimia 88 ya kwetu hii Simba, ya Simba hii.
Ya Simba.
Kabisa. Yaani leo tumejipanga kivingine yani.
Ndio sasa.
Waache waje kwa mazoea, walipokuja tutawafunga kwamba tumefunga, lakini wajue wanalala kipindi hiki. Dakika 15 chalala.
Ndio.
Hatufika hata kwenye matuta.
Ndio.
Tuseme inshallah Mungu akipenda wanakwenda zao leo. Wanakuja bila kombe kutoka Kigoma.
Ndio, ndio.
Waache wafurahishe watu kule, lakini kombe ni ya Simba. Sisi tushazoea.
Una neno gani ambalo sijakuuliza labda unaweza kuzungumza hapa?
Mimi nahisi yote ushaniuliza kwa sababu mimi ni mwana mchezo, napenda mchezo mpira wa miguu. Kwa hiyo leo niuliza ndio matarajio yangu. Sina jingine la kuongeza.
Haya, asante. Hapa nipo katika maskani ya Msimbazi. Na hapa walio wengi sijui walio wengi hapa ni Simba au Yanga?
Yanga.
Yanga.
Wewe unaongea hapo bwana.
Kwa hiyo walio wengi hapa Ni Yanga.
ni Yanga. Yeah.
Haya. Sasa subiri. Walio wengi hapa Simba au Yanga?
Ni Simba.
Simba.
Hapa ndo Simba, Msimbazi hapa. Yeah. Wewe watu hesabu hapa. Walio wengi hapa ni Simba.
Simba.
Kwa haraka haraka kabisa bila kupepesa macho.
Subiri. Hebu nihesabie hao Simba hapa. Hebu peleka kamera.
Wa kwanza huyu, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa. Hao wengine wageni tunajua. Wa 10, 11, 12, 13. Yanga ndio wasijua watajijua wenyewe. Mimi siwajui hapa. Mimi siwajui hesabu wenyewe, siwajui.
Huyo uko unajua.
Hesabu Yanga unawajua.
Hebu
Yanga ni mkono juu. Yanga ni mkono juu. Yanga ni mkono juu basi.
Yanga ni mkono juu.
Haya, hesabu wangapi? Ndio Yanga.
Wewe Yanga. Sasa hebu niambie mechi hii ya leo vipi?
Simba nalala tu.
Simba analala.
Kama kawaida.
Goli ngapi?
Moja tu inatosha.
Moja.
Kwa unataka nyingi za nini? Moja tu inatosha, nyingi za nini? Moja tu inatosha.
Uhakika.
Uhakika yani.
Haya. Vipi?
Poa, fresh tu.
Nani analala leo?
Yanga analala.
Yanga analala. Goli ngapi unakadiria Yanga analala?
Anapigwa tatu.
Tatu.
Yeah.
Leo Yanga tatu.
Leo Yanga tatu.
Haya. Hebu tuzungumzie kuhusu hii mechi ya leo.
Mechi ya leo mpira mzuri sana leo. Leo Simba analala.
Simba analala.
Simba analala leo, hana ujanja. Kama alivyolala tarehe 3 na leo analala vile vile.
Ngapi hizo sasa?
Bao 3 analala.
Bao 3.
Bao 3 leo analala. Ni hivyo. Hakuna.
Kwa hiyo haya nakuja. Kwa hiyo tunapomfunga Simba leo, tunakuja kuna zawadi gani ambayo tumeweka hapa?
Hapa bana raha aina yake hapa pana ubishi umewekwa. Kwa hiyo watu kila mmoja na mtu wake walowekeana ahadi zao.
Unaona kuna ahadi hapa.
Ahadi gani hizo na sisi tunataka tuzijue, kwa sababu hizo ahadi na sisi tunataka tuzijue. Ahadi gani hizo?
Kuna wengine wameweka pesa kwa pesa, kuna wengine wameweka ya kuwa bwana mie nitanyoa upara, kila mmoja na nadhiri yake aloiweka. Lakini kati ya wengi hapa sisi ni Yanga. Ni Yanga.
Haya, wewe umeweka nadhiri gani?
Mimi mwenzangu ndio ika nadhiri naye bado hayupo, lakini tumewekeana pesa wenyewe.
Pesa. Shilingi ngapi hizo?
5,000 5,000 tu.
5,000 5,000. Kwa hiyo na sisi huja kuzipata kuzitumia hizo pesa. Au utakuja kutumia peke yako?
Hiyo naitolea ofa hapa, ikitolewa mimi nitanunua kahawa, tutakunywa kwa zote maskani hapa.
Haya, asante. Naam.
Mimi sina mengi ya kusema wala sizungumzi sana, nasubiri utapoanza mpira, lakini na 100% jamaa leo analala pale pale aliposhona tarehe 3, aliposhona tarehe 3, na leo pale pale tunapofumua tena. Pale pale tunapofumua tena. Goli hilo tu moja tu lile tarehe 3, basi na leo 25 tunarudi zetu Dar es Salaam safi. Sina mengine baada hayo, mzee pale ndo atakumaliza kila kitu.
Haya, kwa sababu unasikia kuna nadhiri zinawekwa hapa. Sasa sijui wewe umeweka nadhiri gani au
Ndio. Mimi sijaweka nadhiri yoyote kwa sababu bado natizama hali ya mpira utapokuja au utapoanza, lakini mtu ambaye atakuwa nadhiri basi na mimi niko tayari, chochote akitoa mimi nitatoa, chochote achotakaye na mimi nitatoa. Nasubiri mpira utapoanza inshallah, siondoke hapa ili mpaka mpira uanze.
Haya, asante.
Inshallah.
Anasema nadhiri chochote kitakachotolewa na yeye atatoa. Tupo na mzee wetu hapa. Naam, asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam. Habari?
Nzuri tu.
Habari za kwako?
Salama tu.
Aleta maneno.
Haya, jina unaitwa nani?
Mimi naitwa Ismaili.
Ismail.
Ndio.
Naomba maoni yako kuhusiana na mechi hii ya leo.
Kuhusu mechi ya leo bwana, ndugu yangu, ninachokueleza kwamba tayari mpira nishacheza nishamaliza. Simba hawana maneno, ushanifahamu. Simba tushawafunga ni tayari. Yaani mpira tushamaliza. Ila tayari iliyobakia Simba maneno yao ni yale yale, ushanifahamu. Simba hana rekodi sasa ya kumfunga Yanga. Na kwa jinsi timu ilivyojipanga sasa hivi, Simba hana ujanja. Mpira nishacheza nishamaliza mimi. Yaani kule tu napeleka ushahidi, lakini mpira tayari nishacheza 100%. Bao hili moja tu.
Bao moja.
Bao hili moja tu.
Bao moja.
Tena kipindi cha kwanza, na kama huamini utaona. Mpira nishacheza nishamaliza. Yaani sasa ninapokuambia mpira nishacheza nishamaliza. Wao Simba acha jifurahishe. Simba washazoea mpira wa frigisi frigisi. Sawa, kwa sababu kuna watu walikuwa wananyanyua, lakini sasa hivi sio. Sawa. Wewe angalia sasa hivi tunapokwenda Yanga. Lakini Simba tunawaangalia, tuache wapige makelele, watoe maneno yao, sisi tunaangalia. Lakini mpira tayari nishacheza nishamaliza toka jana. Mpira nishaumaliza.
Haya.
Sawa.
Mpira ushaucheza na ushaumaliza. Sasa uliipanga vipi timu hiyo?
Tayari timu nishaipanga, siwezi kueleza. Huo ni ufundi wangu mwenyewe. Sawa. Huo ni ufundi wa Yanga, benchi la ufundi. Kwa hiyo mpira tushacheza toka jana tushamaliza.
Ndio.
Ila tu kwa sababu tunataka wapenzi waingie waangalie Yanga jinsi alivyocheza mpira, timu itaingia uwanjani. Lakini kipindi cha kwanza utashuhudia mwenyewe na utanitafuta.
Haya. Goli hilo alolifunga, kwa sababu goli ni moja limefungwa. Goli hilo kalishinda nani sasa?
Siwezi kukwambia ni nani kalishinda. Wewe utamuona.
Kwa kila kitu kimefungwa.
Kila kitu tayari. Hao acha waongee maneno yao tu. Maneno ya kujifurahisha.
Kwa hiyo mechi imeisha tayari na goli lishafungwa.
Mechi ishaisha, yani na goli lishafungwa toka jana, ninachokueleza. Mpira nishacheza mimi. Sawa.
Sasa katika hii maskani unasema kwamba kuna nadhiri ambazo zinawekwa. Sasa sijui mwenzangu uliweka nadhiri gani?
Mimi siwezi kuweka nadhiri. Sawa. Ila tu kwa sababu nawaangalia, acha wajifurahishe, siwezi kuweka nadhiri, lakini kwamba mpira tayari nishacheza nishamaliza. Sawa. Bao lao ni moja tayari nishawafunga. Kwa leo tunawafurahisha tu vijana. Kwa hiyo tunataka waende Simba wao kwa maneno yao, acha waseme si mzee Mpili hivi hivi hivi, lakini mzee Mpili kishamaliza kila kitu. Sawa. Kwa hiyo tuna uhakika kuwa sisi bao tushalishinda na tushafunga mpira toka jana.
Sawa.
Ila leo tu tunatimiza wajibu. Wala sina wasiwasi.
Haya, asante.
100%.
Haya, asante.
Asante sana.
Haya. Anasema kwamba goli ni moja na mechi tayari imeshachezwa na ishamaliza.